Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu katika kipindi cha Maarifa ya Kiislamu. Leo pia nimepata tena fursa ya kuja kumtembelea Shahidi katika ofisi yake. Shahidi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, sijui na wewe.
Mimi namshukuru Allah, naona leo tuna baraka ya mvua leo.
Leo kuna baraka ya mvua, lakini pia nimerudi tena kwa mara nyingine.
Basi inshallah kheri, karibu sana.
Asante sana Shahidi. Leo bwana, nimekuja na tuzungumzie mada ya umuhimu wa kutoa swadaka.
Naam, sadaka kweli ni muhimu sana kutoa.
Naam, swali langu la kwanza, hebu tupe fadhila ya kutoa sadaka.
Fadhila za kutoa sadaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna sadaqa, hakika ya sadaka inazima hasira za Allah. Ina maana mtu akitoa sadaka kama alikuwa na madhambi ambayo kamkosea Mwenyezi Mungu, basi inakuja kuzima zile hasira za Mwenyezi Mungu. Ina maana Allah anakusamehe madhambi yako kwa yale uliyofanya kwa kile kitendo cha kutoa sadaka. Kwa faida ya kwanza ya kutoa sadaka, kwamba sadaka inakuja kuzima hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah mwenyewe anasema kwenye Qur'an, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimman tuhibbun, hamtoweza kuufikia ucha Mungu mpaka mvitoe vile mlivyovipenda. Sawa? Ukitoa kitu ambacho unakipenda basi ndio ucha Mungu unafikia. Kwa faida ya pili ya kutoa sadaka ni kupata daraja ya ucha Mungu. Na faida tatu, Allah aliposema kwenye Sura Muzammil, wa aqridullaha qardan hasana, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, na mkopo mwenyewe ni wewe kutoa sadaka. Akasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mtakachokitanguliza mbele ya Allah kama ni cha khairi, basi mtakikuta mbele ya Allah. Tena huwa khairan, jambo hilo ni la khairi, wa a'dhama ajira, na utapata ujira mkubwa sana utakapokuwa umetoa sadaka. Kwa hizo ndio faida tatu za kutoa sadaka.
Kuna watu wanasema mi sina uwezo, mi sina uwezo. Je, hii sadaka ni mtu yoyote au kuna baadhi ya watu maalum ndo ambao wanataka watoe sadaka?
Watu wengi sana hawajui kutofautisha kati ya sadaka na zaka. Sadaka ni mtu yoyote, na sadaka na zaka ndio kuna watu maalum ambao al-aghniyau, matajiri wale wafanya atujari, wafanya biashara wale ndio wanatakiwa watoe zaka. Kwa zaka na sadaka ni vitu viwili different. Sasa watu ambao wanaotakiwa kutoa zaka ni matajiri na wafanya biashara na watu ambao wana mali ambazo ishafikia uwezo wa kutoa zaka. Lakini sadaka ni mtu yoyote Muislamu, hata kama shilingi 200 ni sadaka, shilingi 500 ni sadaka. Na sadaka sio lazima hela, sio lazima pesa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi watabassamuka inda waji akhika sadaqa, hata kusmile, kutabasam mbele ya uso wa ndugu yako umetoa sadaka. Ukitabasamu tu umetoa sadaka. Kwa sadaka sio lazima hela, sadaka haina mtu maalumu, sadaka sio lazima mwanamke au mwanamume, sadaka ni mtu yoyote, na sadaka sio lazima pesa. Watabassamuka inda waji akhika sadaqa, kusmile, kutabasam mbele ya uso wa ndugu yako umetoa sadaka.
Naam. Je, kuna hasara gani kwa mtu ambaye hatoi sadaka?
Hasara kwa mtu ambaye hatoi sadaka, kwanza matendo yake anayoyafanya yatakuwa hayana nguvu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitoa sadaka maanake unambembeleza Mwenyezi Mungu azikubali amali zako. Lakini pesa unazo, sadaka hutoi, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe ni bakhili, alafu na kibri. Na mtu bakhili, waman yuqa shuha nafsihi, Allah anasema na mtu atakayefanya ubakhili katika nafsi yake, hatoi sadaka, basi huyo atakuwa ni mtu aliyepata hasara siku ya Kiyama. Kwa katika mambo ambayo atakayopata mtu ambaye hataki kutoa sadaka, maana yake vitu viwili. La kwanza, amali zake anazozifanya Mwenyezi Mungu zitakuwa si rahisi kuzikubali. Jambo la pili, atakwenda kupata hasara siku ya Kiyama kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoa sadaka lakini hakutoa sadaka yake. Naam.
Na kuna madhara gani kwa mtu ambaye anatoa sadaka lakini anafanya riaa?
Ria, Mtume asema arriyau ashirku al-asghar, mtu kufanya ria, kutoa kitu kwa kuonekana, hilo ni ushirikina mdogo. Kwa katika madhara ya mtu ambaye anatoa sadaka kwa ajili ya kuonekana, maanake kafanya shirki ndogo. Na Mtume na Allah akasema innahu lan yaghfira dhunuba man yushriku billah, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehe madhambi yake mtu ambaye anamshirikisha Allah. Wa yaghfira ma duna dhalika, na Allah anamsamehe mtu ambaye hamshirikisha Allah.
Akasema tena kwenye Qur'ani, innahu man yushriku billah laqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahum an-nar, hakika mtu yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi ni haramu kuingia peponi na mafikio yake ni motoni. Kwa katika madhara ya mtu ambaye anatoa sadaka kisha ile sadaka yake anatoa kwa ria, kwa kujionyesha, basi atakuwa amefanya shiriki ndogo, na ukifanya shiriki ndogo hukumu zake kupitia ushahidi wa aya na hadithi ni hizo nilizokupa. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, naamini tumefaidika juu ya umuhimu wa kutoa sadaka. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachokuja. Asanteni wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.